Mabibi na mabwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na time hii bwana, tupo kwenye uzinduzi wa Drama TV. Na ni moja kati ya familia. Nilikwambia kuwa matukio utayapata hapa Alobo Vibes TV, lakini pia matukio mengine utayapata kupitia Drama TV. Na time hii bwana, ambao unawaona nikizani sawa gedi sana, yupo Kenge, yupo Malkia Zuu, lakini pia yupo Janja Nesto. Timu ndo imewasili kwenye uzinduzi. Inakuaje wazee?
Fresh mzee.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Mission gani?
Tuko poa.
Mission. Bwana, kwanza natamani kujua ni kipi ambacho kimekushawishi sana kwenye uzinduzi wa Drama TV na ni kitu gani ambacho nakipendelea sana kukiona humo ndani siku ya leo?
Kikubwa kwanza niwape hongera kwa sababu unajua mkipiga hatua kwenye maisha ya sanaa lazima ambao mmewakuta tuwape hongera. Kwa hiyo kikubwa mimi niwape tu hongera kwa sababu hizi ni hatua ambazo TV zingine hazikufanya. Sikuona uzinduzi wa Alobo Vibes, lakini wao wamezindua. Kwa hiyo kikubwa tuwape hongera. Yeah.
Poa, na siku ya leo Kenge, tutarajie maybe utapanda stejini na kuperform au upo hapa kama mgeni rasmi au mwalikwa kama mwalikwa mwingine?
Vyote mimi ni askari mzee wangu. Sehemu yoyote tunakiamsha. Wakiamua niingie, naamsha mzee wangu. Mimi sehemu yoyote tunaamsha.
Sawa. Timu ni kubwa sana lakini nimekuwa umetimba na mtu mbili, jumla imekuwa ni mtu tatu. Wengine wako wapi au ni mipangilio ya lebo?
Nadhani mipangilio ya lebo, lakini mimi meneja wangu ndo amekosa tu, meneja wangu ndo hajaja, lakini kuhusu Bobu, maana hapa amekosa Bobu hapa. Kuhusu Bobu atajua yeye na uongozi kwa sababu mimi sio muongozi wake. Kwa hiyo naamini uongozi wake utajili na yeye kwa sababu nadhani mwaliko amepata kila kitu anacho wenyewe.
Okay.
Ni hilo ya.
Kuna namna fulani baada ya It Is My Time kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kutengeneza jina, kuitambulisha sanaa ya hapa nyumbani kwetu kwenda sehemu tofauti tofauti ambazo ilikuwa haifahamiki. Sawa, kuna namna fulani ni kama Kirui imebezi sana kwenye nyimbo za Kiingereza. Nikisema hivyo nataka kumaanisha kuwa labda verse ya kwanza unaweza ukapiga kilugha cha nyumbani, lakini verse ya pili ukaja na Kimombo. Kuna namna fulani mmeamua kuingia kwenye Kiingereza mazima au ni aje?
Sisi hata Kiingereza tokea zamani tulikuwa tunafanya. Sema unajua kwa sasa hivi It Is My Time tuliwekeza sana lugha ya Kiingereza. Ndio maana watu wengi sasa hivi wakiona tukiimba hata tukiweka Kiingereza kidogo watu wanasema sasa hivi wanaimba kwenye Kiingereza tu, lakini si lugha yote tunafanya. Unajua sisi ni watafuta ugali. Tunataka tuipeleke Bembe to the world. Kwa hiyo huwezi kupeleka Bembe to the world kwa lugha tu ya Kibembe. Lazima ufanye lugha tofauti tofauti ili watu tofauti wajue wewe umetokea wapi, unaishi wapi. Kwa hiyo ndio maana tunachanganya changanya. Lakini Ebembe Kiingereza inatumika sana kwa sababu Kiingereza sasa hivi ndio imebeba dunia. Kwa hiyo lazima tutumie sana Kiingereza. Yeah.
Sawa, na lebo ya Kirui kuna namna fulani mnaachiana gepu kwenye kuachia magoma.
Hiyo ilikuwepo, lakini kwa muda huu uongozi umekaa chini, nadhani ngoma zitakazokuja hiyo itakuwepo tena. Kila mtu atakuwa anaachia ngoma zake anavyojisikia. Sema tu sisi kama Kirui tunamlaumu sana Spedi. Sababu Spedi ana ngoma zetu zaidi hata 5 sasa hivi iko nazo tu. Kwa hiyo sisi mtu akumlaumu sana ni Spedi. Kwa hiyo kama wasanii wako kimya sana, Spedi ndo anahusika. Yeah.
Janja ni aje? Kama kawaida.
Nashukuru.
Umepoa mwanangu.
Asante sana.
Asilimia kubwa Janja, kuna namna fulani unapenda sana kupiga mavazi ya heshima heshima nini. Nani ambaye anasimama kwenye uvaaji wako, ina maana designer wako ni nani?
Mimi sina designer ila na huwaga napendelea kuvaa kama mtu fulani.
Okay. Unyama ni mwingi sana bwana. Nywele mtindo fulani nini?
Imesuka.
Okay. Sawa. Ongea neno lolote kuhusiana na mashabiki zako. Nataka kumaanisha kuwa labda kuhusiana na project zako ambazo zipo mezani, tutegemee kuna kazi yoyote kutoka kwa Janja siku hizi?
Nafikiri kazi zipo na kikubwa mashabiki wawe ready kutupokea na support ndio kitu tunahitaji. Kitu kiko na soon tutaachia mangoma tu mazuri.
Okay. Magoma yanakuja.
Mapini.
Huu kwanza kesho na nafikiri nishapewa ratiba yake, kesho ataanza kuachia challenge yake. Kwa hiyo wawe tayari kupokea, kuna kazi nimefanya naye. Kwa hiyo wampokee, unajua si Janja ni mimi. Yeah.
Umeamua kuwekeza sana kwenye challenge kabla ya kuachia magoma, sawa? Hii style umeitolea wapi? Kwa sababu before tulikuwa tunaamini kuwa kabla ya kuachia goma lazima upande status, uweke fujo za kutosha nini. Baada ya hapo goma likitoka lazima usambaze link. Lakini sasa hivi usambazaji link umekuwa ni hafifu, lakini pia umekuja na style ya challenge kabla ya kuachia goma. Hauhisi labda challenge kabla ya kuachia goma kuna namna fulani watu wanakutania wamelichoka lile goma kabla ya goma lenyewe kutoka?
Ukubwa wa kazi waga uchoke kwa challenge. Ukiona mtu kachoka challenge akiona tu kazi imetoka na yani akawa amependa challenge kuliko kazi, Huyo sio shabiki wako, alikuwa tu anataka tu kudanganya. Lakini kikubwa kama tunatoa challenge mapema ni kwa sababu ya kuanza kuwapa watu taarifa kazi inakuja. Unajua tukaa kila siku tuko kwenye linki tu. Tunavyozidi kuwa tunakuwa na tunazidi kufungua vitu vingine ambavyo watu wengine duniani hawavifanya. Wasanii wakubwa wote sasa hivi wakitaka kuachia kazi wanaanza na challenge. Kwa hiyo na sisi tunaiga hilo. Kwa hiyo kubwa ni washauri wasanii wenzangu, tuwe tunaanza kuwashawishi watu kwenye challenge, onesha watu uwezo wako bana, hii iko hivi. Unajua challenge inakufanya watu waamini kitu ulichokifanya. Ya, ndio kitu tunachokipambania sisi kama Kirui. Yeah.
Tumalize na hii hapa. Siku ya leo pia kuna mchakato wa tuzo baada ya uzinduzi wa Drama TV, sawa? Nini ni maono yako kwenye tuzo za leo?
Sisi ni timu winner, tunashindaga kila wakati, naamini tunakuja kushinda. Waandae tuzo zetu na tukikosa sisi ni washindani. Mshindani yoyote lazima ukubali matokeo yoyote yale atakayokuja mbele yako. Kwa hiyo kikubwa mimi nimekuja tu hapa mzee wangu. Mimi nakuja kushinda, nikikosa Mungu amelipanga na hilo.
Sawa, nimalize kwako Malkia Zuu, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana hongera, umewaka sana.
Asante.
Sogea kidogo kwanza hivi. Hiyo miwani labda tujue thamani yake bei gani?
Sikumbuki kitambo sana.
Okay. Ililetwa kama zawadi au ulinunua mwenyewe?
Ninunua.
Ulinunua mwenyewe. Hautaki vitu vya kununuliwa?
Nataka.
Okay. Sawa, siku ya leo ni kitu gani unatamani kukiona hapa kwenye uzinduzi wa Drama TV?
Nataka tu nipate mabadiliko kwa sitaki vile vilivyozoeleka kila siku.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kwa upande wako labda mashabiki zako watarajie nini?
Malkia ni wao siku zote. So kama tupo hivi na maana tunaandaa vitu vizuri, so hatutoagi vitu vibovu. Tumekaa kimya kwa sababu tunaandaa kitu kizuri ili tuwafurahishe.
Okay.
Yeah.
Niseme asante sana kwa time yenu, mimi niwaachie time mka enjoy huko ndani.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Shukrani sana. Shukrani sana.